Machozi yamekata. Nimeamka vizuri leo alhamdulillah, na mwili wangu umekuwa vizuri. Mambo haya yanaumiza ndugu zangu. Yanaumiza haya. Nyinyi ni watu wazima. Haya mambo mnayaelewa, yanaumiza. Waswahili wanasema mipango sio matumizi. Kuna mambo tulikuwa tumeyapanga hayajatokea. Sasa kibinadamu jambo ukilipanga halijatokea linakuumiza sana, linakupa hisia ambazo zinaweza kutoa machozi. Kwa hiyo nilishindwa, na hapo unavyoendelea kunihoji tena naweza nikalia tena, kwa sababu unanikumbusha machungu. Kitu ikishakuwa chako, hata wewe zamani ulikuwa uko shule, unaweza kwa mama yako kununulia ufutio mkubwa, lakini ukimpa tu mwenzio akiuchukua akifutia, mara ya kwanza, mara ya pili, unaanza kusikia au anamalizia ufutio wangu, si ndio? Kwa hiyo na sisi kuna mtu anajisikia hivyo. Sasa ndo mambo ananiliza ndugu yangu. Sio maswali kama haya, nipa unyonge wallahi.
Sasa kwa hapo ambapo jana nakumbuka tuliongea ukaniambia kwamba una jambo lako jioni. Ulitarajia pengine kumuona Simba Sports Club akitinga hatua ya finali NMB Mapinduzi Cup, lakini wewe leo unacheza,
Unajua tulipofikia sasa hivi, unaweza ukamuombea dua Simba ashinde, alafu Simba wenyewe wakakushangaa.
Kwa sababu gani?
Huo uwezo wa kushinda ndo watajiuliza. Yaani kama huyu anatania tuombea tushinde kweli, kwa sababu wakijitazama wao wanajiona kabisa ni Hamza Kanuni. Hamza Kanuni bila hatua 100 200
Wazee wa kuprint.
Sasa sisi tunachokitaka wao kukifanya ndio inakuwa changamoto. Na tunatuleta kwa mapenzi makubwa tu bwana tu Mapinduzi safari hii sisi Yanga tupambane leo, nyie pambaneni jana, tukacheze fainali. Sasa hapo kwenye huo mchakato wa kupambana ndio pamekuwa pagumu. Pamekuwa pazito ambako yani imenisikitisha sana kiukweli. Na nimeshangaa jana baadhi ya mashabiki walikuwa wakitoka humu ndani. Walikuwa wanajisifia kwamba tumewakimbia Yanga. Baadhi yao walikuwa wanatoka geti la nyuma huko. Wanatoka, ulisikia?
Wanasema?
Tumewakimbia, pasi milioni tumewakimbia Yanga. Wanafurahi kwamba tumewakimbia, sisi wajinga. Lakini watu hawa wananishangaza kwenye mkutano wao mwenyekiti alivyokimbia walalamika. Unaelewa? Kumbe wao kukimbiwa kuna uma, lakini walivyokimbia Yanga hapa wanataka tufurahie. Mbona wao waliumia walivyokimbiwa kwenye mkutano?
Hii imeumia nyinyi.
Sisi pia ndio wajue kwamba sisi pia tunaumia. Kama wao walivyoumia kwenye mkutano, baadhi ya watu walifanyaje? Walivyokimbia pale. Na sisi tumeumia vile vile ambavyo wao wanapita wanashangilia tumewakimbia, tumewakimbia, imetuumiza.
Lakini ninyi pia bado mpaka mfunge Singida.
sisi Yaani uelewi. Sisi huku Zanzibar tulifata vitu vitatu nilisema. Kitu cha kwanza kilikuwa ni ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Kitu cha pili ilikuwa ni kutengeneza match fitness kuelekea mechi ya Al Ahly. Kitu cha tatu ilikuwa ni kupata utamu wa bara na visiwani. Bahati mbaya sana Zaka za kazi amenitangulia mbele, kapita nao. Yani Zaka alichokifanya ni kama mtu ushanunua samaki mkubwa ukamweka kwenye sahani hivi. Kwa hiyo unamla kwanza mnofu huku juu, alafu unampindua, unamla mnofu, unaacha tu kile kichwa. Sawa tu ule. Ndio nataka mimi nifanye huku, lakini imekuwa bahati mbaya nimekosa kulifanya hilo jambo. Kwa hiyo hawa watu ambao walikuwa wanapita hapa jana wanasema kwamba bora ametukimbia, tafadhali. Kukimbiwa kuna uma.
Hata mzee wako alimsikia anasema.
Nilimwambia naye kukimbiwa kuna uma, kama ambavyo waliumia walivyokimbiwa, na sisi pia imetuuma kweli kweli. Sisi tunacheza na Singida. Singida ni timu nzuri. Ikitokea wametufunga alhamdulillah. Ikitokea tumewafunga alhamdulillah. Si ndio? Lakini dhamira yetu sisi imeharibika jana. Tuambie huko. Tumejaribu kuongea na wenye mashindano, kama ingewezekana kungekuwa na mshindi wa tatu, sisi tungejikwaa leo. Mimi ningeenda kumuomba mwenyewe injinia tujikwae. Kama kujikwaa sio kwa nini kuanguka, tujikwae ili kuwe kuna kanuni ya mshindi wa tatu.
Kutane nao.
Alichokipata, unajua sasa hivi imekuwa hatari ndugu yangu. Watoto waliozaliwa mwaka 2015 Wana miaka sio 15, 17. Sasa hivi wana miaka mingapi?
Kama 8.
Hapana.
Nane.
Nane mimi.
2015, 10, 11. Jana kacheza mtoto 2015 hapa wa Azam. Kazaliwa 2015. Kacheza ana miaka 11. Mtoto mdogo kala utamu wa watu wazima, imeniuma. Kaingia mtoto jana wa Azam, kazaliwa 2015, namjua yule mtoto mimi. Kaja naye kala mali ya baba. Hivi ushakwenda kwenye kutengewa chakula wewe, kuna mchuzi wa baba, huu wa baba, huu ya watoto. Yule mtoto kachovya kwa baba. Si tufurahie? Mtoto mdogo yule kabisa kachovya kwa baba. Yaani ukifanya hivi kidevu chake hakina chochote. Eti naye kachovya bakuli la baba. Azam umetukosea sana, haki ya Mungu.
Kwa mko mnawataka.
Basi wangecheza watu wazima. Watoto 2015 kweli. Sasa hii itakuwa watazoea vibaya watoto wale. Wale watazoea vibaya afu itakuwa balaa baadaye. Tungemalizana wenyewe kiutu uzima. Bana nani Midi Mao, Duke Abuya, hawa watu wazima. 2015. Mtoto kaacha mtihani kaja kucheza mechi kweli? Aisee, imeumiza sana.
Kwanza.
Tunashaje na watoto? Yaani tunashaje utamu wetu na watoto? 2015. Watu 30,000 tupo, 40, 45. Mzee wangu Msumi sasa hivi ana 60. Kasha mtu miaka 11. Mimi miaka 28. Miaka 28.
Ali, mzee wako jana alikuwepo na alishakata tiketi ya kwenda Pemba. Lakini mapema ameenda amecancel amerudi Dar es Salaam. Naona jana hapo ulimchukua ukamwambia twende kakupoza hata
apate kidogo dina.